Hina najaitu abaakum, pale nilipowaokoa baba zenu. Nimesema katika darsa iliyopita, darsa za nyuma, Qur'ani imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sura hii imeshuka Madina, na Madina kulikuwa kabla ya kwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kunasimamiwa na Mayahudi, walikuwa wapo pale kama wakoloni wanaikalia Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja pale hakutaka kuwatimua, kafanya nao makubaliano kwamba ile nchi iwe yao wote, kwa hiyo wawe wako pamoja, wanashirikiana kwa shida na raha, hata kama hawakutaka kusilimu, lakini wawe na ule uzalendo na moyo wa kiraia. Kakubaliana nao hivyo. Lakini walikuwa ni watu wa khiana, wanamwendea kinyume, wanaundani naye. Ndo aya zikawa zinakuja kuwaambia kwanza, na wao wanahusika na utume wa mtume huyu. Maneno anayowaambia sio yake huyu mtume, katumwa. Kwa hiyo wamzingatie aliyetuma, sio huyu aliyetumwa. Na yale makosa ya khiana wanayoyafanya wanaambiwa ni kosa, ni dhambi, kama ambavyo ilikuwa ni dhambi kufanya hivi kwenye kitabu chenu mlichonacho, hicho mnachosema mnakithamini. Kwa hiyo aya hizi zinawasemesha wana wa Israeli wa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa matukio yaliyopita wakati wa Musa. Wanaambiwa wao, nimekuokoeni. Wanaambiwa kumbukeni tukio hili na hili, mumefanya hivi, mumefanya hivi, nikakufanyieni hivi, kwa sababu ya kuenzi mabaya ya waliopita nyuma. Wao wanayo na wanayaendeleza. Kama siku ya enzi wasingenasibishwa na mambo ya zamani, lakini yale ya ujinga ya zamani walioyafanya wazee wao, wao wanaendeleza, wameang'ang'ania, hawataki kujirekebisha. Kwa hiyo wanahusishwa nayo. Kwa hiyo kumbukeni nilipokuokoeni, wanaambiwa wao, lakini waliookolewa ni wale wazazi ambao hawa waliopo sasa ndo wamezalikana na wale, na hawa wanayaendeleza yale yale mabaya waliokuwa nayo wa zamani. Na mwenye kujinasibisha na jambo la watu, na yeye huhesabiwa ni miongoni mwao. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, anayejishabihisha na watu na yeye huambiwa ni miongoni mwao. Kwa hiyo wana wa Israeli wa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakumbushwa neema ambazo nyingi zilizotajwa hapa zilitokea wakati wa nyuma, wakati wa Musa. Ni miaka mingi mno, karine nyingi mno nyuma, lakini wao wanahusishwa nazo kwa sababu wanajifananisha na waliohusika na hayo matukio ya nyuma. Udhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi watoto wa Israil, ni'mati, kumbukeni neema yangu, alaikum, juu yenu, hina najaitu abaakum, pale nilipowaokoa wazazi wenu. Imekuja idh najainakum, nilipokuokoeni nyinyi. Wao wameokolewa kwa sababu wangeangamizwa hao baba zao, wao wangepatikana wapi? Hawa wamezalikana na hawa wa zamani na walikuwa wana mambo yao, watoto wao wanayaenzi, wanayaendeleza yale yale. Kwa hiyo niliwaokoa baba zenu, ndo nyinyi mkazaliwa. Min ali Firauna, niliwaokoa kutokana na familia ya Firauni, watu wa Firauni. Yani najaitu abaakum, niliwaokoa baba zenu, min batshi Firauna wa ashyaihi alutat, wazazi wenu niliwaokoa kutokana na adhabu za serikali ya Firauna na wafuasi wake, watendaji wake waliokuwa wamechupa mipaka. Walkhitabu lilabnai, khitabu, maongezi yaliyopo kwenye aya, wanasemeshwa watoto waliopo hivi sasa, kizazi cha sasa. Walkhitabu lilabnai almuasirina linnabii sallallahu alayhi wasallam, Khitabu hii wanasemeshwa watoto wa wana wa Israeli waliokuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila anna ni'mata ala al-abai ni'matun ala al-abnai, ifahamike kwamba neema walioneemeshwa wazazi, neema hiyo hiyo ndo hupata au hunufaika nayo watoto. Walineemeshwa wazazi wao, neema walioneemeshwa wazazi wao ndo imewafaa na hawa watoto pia, kama tulivyosomewa huko mbele mwanzo kisa cha Nabii Adam, heshima aliyoipata, utukufu, mpaka malaika wakaambiwa wampe heshima. Tukaambiwa maneno kama haya, neema wanayopewa mzazi basi hunufaika nayo na watoto wake wanaozaliwa. Kwa hiyo wanakumbushwa neema za wazazi wao huko nyuma, lakini hawa waliopo sasa wamepata hiyo neema, wanapaswa washukuru hiyo neema. Yasumunakum su'al adhabi, watu wa Firauni walikuwa wanakuonjesheni adhabu mbaya. Nimekuokoeni nyinyi na adhabu ya Firauni kwa sababu Firauni na watu wake walikuwa wanakupeni adhabu mbaya. Ikatajwa wasfu wa hiyo adhabu, yudhabihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum, walikuwa wanachinja wanaume wenu na wanawabakisha katika idhilali na unyonge wanawake wenu. Wanaume wanauawa, wanawake wanabakia, lakini kubakia kwao vile vile ni mashaka, mateso, udhalilifu. Yulunakum yulunakum wayudhiqunakum ashadda aladhabi, walikuwa wanakupeni mitindo mbalimbali na namna mbalimbali ya adhabu. Wa afdahu, adhabu iliyokuwa mbaya zaidi, ya kudhalilisha zaidi. Maana hakuna jambo linalouma kuliko unapata mtoto hana makosa na anachinjwa mbele yako, halafu unaambiwa hii ndo sharia ya nchi. Wenye kufanya hivyo wanatekeleza sharia, wanajisikia hawana kosa, ni maamuzi na matakwa ya sheria, wao wafanye vile. Kwa hiyo wanawake wa Kiisraeli wakipata ujauzito, kuna wataalamu wameambiwa wawe wana trace zile nyumba. Nyumba ina mjamzito, wawe wanamfuatilia, mwezi wangapi huu, huu wangapi, huu wangapi. Siku akijifungua waangalie kajifungua mtoto gani, wa kike wa kiume. Kama wa kiume hapelekwi pahala pengine, oda imeshatoka, chinja hapo hapo, wachia wazazi wake wazike. Ni amri ya nchi. Sasa hili si jambo la kiungwana, walikuwa wanafanyiwa wana wa Israeli. Walikuonjesheni adhabu mbaya mbaya za kudhalilisha. Yudhabihuna abnaakum, walikuwa wanawachinja, wanawafanya dhabihi watoto wenu wa kiume, yani wanaume wenu wanauawa wakizaliwa tu. Wayastahyuna nisaakum, wanawabakisha katika idhilali wanawake wenu. Yudhabihuna dhukura min alauladi, walikuwa wanawachinja watoto wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, yani yastabquna alinath, wanawabakisha watoto wa kike. Ala qaidi alhayati lilkhidma, hawa watoto wa kike ndo walikuwa wanabakishwa waishi ili wachukue nafasi ya wale wanaume ya kupay service, social service.
Inafahamika kwamba wana wa Israeli ndo walikuwa wanafanya kazi mbaya mbaya na ngumu ngumu za Misri, lakini kwa sababu ya matakwa ya mfalme akaona kuna hatari inafuata taifa lake baadaye na utawala wake, na watakaokuwa sababu ya hatari hii ni watoto wa kiume wa Banu Israili. Kwa hiyo kwa sababu hatumjui ni yupi atakayekuwa sababu ya hili tatizo, chinja mwanamume yoyote. Wakafanya hivyo. Walivyokuja kulalamika sasa, mzee, wanaisha wana wa Israeli, vizee vizee hivi vinakufa, vijana hakuna. Sasa hizi kazi hizi wanaozifanya watafanya nani? Ikabidi kazi zinazofanywa na wanaume zifanywe na wale wanawake. Kazi ngumu ngumu mbaya mbaya watazifanya wale wanawake wa Kiyahudi. Kwa hiyo wanabakishwa hai. Uwepo wao ni kwamba lile jukumu lao la kufanya kazi mbaya mbaya liko pale pale, lakini watalifanya hawa wanawake. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, huu ulikuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu. Huu kwenu ulikuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu. Fima dhukira min aladhabi almuhin, katika haya yaliyotajwa hapa ya adhabu ya kudhalilisha mlokuwa mnafanyiwa. Min adhabhi walistihya, kuchinjiwa baadhi ya watu na mkabakishiwa wengine katika udhalilifu. Hili kwenu lilikuwa mihnatun wa ikhtibarun azim, ni mtihani na jaribio kubwa, lakum, kwenu nyinyi. Duniani kwa mwanadamu hapaishi mitihani, lakini kwenu nyinyi mtihani huu ulikuwa mkubwa sana. Min jihatihi taala, ulikuwa ni mtihani kutoka kwa Allah mtukufu. Manake katika somo la imani, nguzo za imani ya mwisho inasema ni kuamini qadar khairihi wa sharrihi min Allah taala, mambo mazuri na mambo mabaya yanayohusibu ulimwengu wa wanadamu, wanadamu waelewe yote ni mipango ya Allah, kapanga mazuri na mabaya. Kwa hiyo walifikwa hawa watu na mtihani huu, lakini ulikuwemo katika kadari ya Allah na ni mtihani mkubwa. Allah ndo anawaambia huu kwenu ulikuwa ni mtihani mkubwa. Bitaslitihim alaikum liyatamayyaza albarru min alfajir, alikupeni mtihani mkubwa Mola wenu kwa kukusalitishieni adui yenu, akafikia kiwango hiki cha kuadhibu. Lakini kwenu mtihani huu, kama ilivyo dasturi ya mitihani, alitaka Allah ajue kati yenu ni nani wema na nani waovu. Liyatamayaza albarru min alfajir, apambanuke kutoka kwenu. Hawa makafiri hawana dini, wameletewa mtume wamemkataa. Mtume kapewa kitabu cha muongozo kutoka kwa Allah, wamekikataa. Lakini je, nyie wenye dini mlioletewa mtume, ndugu yenu anaongea lugha yenu na kitabu kimekuja kwa lugha yenu, nyinyi na nyie mtakaa nafasi gani? Maana hata ukawa mwema lazima mtihani wa Allah upate. Na mtihani una moja katika matokeo mawili, utafaulu au utafeli huo mtihani. Kwa hiyo mtihani huu ulifika kwenu, na kwa sababu nyinyi ndio wenye dini, nyinyi mmeletewa mtume, nyinyi mna kitabu, basi pia kwa kupitia mtihani huu Allah anataka kufahamu nani mwema na nani mbaya. Atawatambulisha kupitia mtihani huu miongoni mwenu nani mwema na nani muovu. Unapewa mtihani, halafu mtihani ikawa ndo sababu ya wewe kufeli, ukaingia kwenye adhabu ya Allah, ukaishi duniani Allah akakukasirikia, Na ukafa, unakufa vibaya, si mtu mwema. Na unakuja mtihani, ikawa mtihani ukakabiliana nao vizuri, ikawa ndo sababu ya kupata ridhaa.